Wakizungumza na ZBC baada ya mazungumzo ya pamoja kati ya wananchi na wataalamu hao chini ya mkurugenzi wa manispaa ya Mjini, wamesema ni furaha iliyoje endapo mradi huo utafanikiwa, kwani utalifanya eneo hilo kuwa na mandhari nzuri. Aidha, wananchi hao wameomba mradi huo pia huhusisha na ukarabati wa majengo hayo ambayo yamechakaa kutokana na kujengwa miaka mingi.
Jambo muhimu sana duniani, ujue wale watu wanakufadhili wewe wako hali gani. Wao washatujulisha uzuri sana hao. Mambo haya yanakwenda kwa phase. Sasa phase maana yake awamu.
Ujenzi wa bustani hizo pia utazihusisha na kuziboresha bustani za Kilimani maarufu Botanic. Nao wataalamu hao Bi Kodina na Bwana Tosrin wamesema kivutio kikubwa cha miji ni bustani, hivyo wamehitaji mashirikiano ya pamoja katika kuhakikisha ujenzi huo unamaliza kwa wakati uliopangwa.
The project can provide solar lights. Well, I said it's for me the first time to be here in Kikwajuni, but I think that's not that important because the most important people, of course, are you, because you live here.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Mjini Hassan Abudu Serenge amesema ujio wa wataalamu hao umekuja wakati mwafaka na wamejipanga kufanikisha suala hilo.
Historia nadhani mnaijua kwamba mwaka 2011 tulianza ushirikiano na wenzetu hawa katika Climate Partnership. Na tunapozungumzia Climate Partnership tunazungumzia utunzaji wa mazingira katika aspect tofauti, ikiwemo maeneo ya kwenda kwa miguu, taa, bustani na mambo mengine. Wakati tulipotembelea maeneo yetu haya, eneo la Kikwajuni nadhani sote mnajua historia yake, kama wenzetu ndugu zetu wa Ujerumani ndio waliyajenga kuanzia mwaka 64 na yalimalizika mwaka 66. Walipokuja kutembelea haya maeneo walivyoyaona, na kwa sababu wao wanatoka katika local government, walihisi haya maeneo, kuna baadhi ya maeneo hayatendewi haki katika design ambayo ilipangwa mwanzo, maeneo yale kwenda kwa miguu.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.